Fahamu zangu.
I believe it's more than my memory.
Nikikumbuka jinsi waimbaji waliimba wimbo wao wa mwisho hapa,
And if I see how the singer, they sang their last song, they said a lot of things.
walikwenda kusema mambo mengi sana. Wakasema tunaweza tembea na magari,
And I said we can walk in our cars,
tunaweza kuwa na nyumba za fahari, tunaweza oa wanawake wengi, lakini vyote hivi vyote ni shetani tu akingana anatufunga.
and we can have good houses, and we can marry a lot of women. And it's all those is because we are,
Lakini kwenda kusikia neno moja, walikwenda kusema hata yote ni shetani anapenda kutufunga,
but it's only listening one word, and they say, it's because Satan wants to put us down.
eti tutakwenda kuwa na Mungu wetu pamoja.
But we're going to be together with our God.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Praise God.
Amena.
Niliposikia wimbo huo ulikwenda kupita fahamu zangu.
And when I listened to this song, and it was very, very good, a very good song.
Mungu awabariki waimbaji.
May the Lord bless you, singers.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, amen.
Praise God, the Church of God.
Na bila kuwaponda tutakwenda kusikia neno letu katika mchana wa leo.
And we're going to listen to our word of today.
Na katika neno letu katika mchana wa leo,
And in our word of today,
msamani kwanza. Labda kunaona watu wanasema wanaona ninaenda sawa na speed. Tunakimbilia na muda na unaelewa.
and there are people can say that I'm like going very far, fast, but we are also looking at the time.
Watu tuko wawili.
Amina.
Because we are two.
Tutakwenda kuangalia katika kitabu chetu cha Yohana.
We're going to look in the book of John.
Msomaji tusomee katika kitabu cha Yohana sura 3 na mstari wake wa 16.
You read that in the book of John 3 and 16. John 3:16.
Biblia inasema hivi kwa Kiswahili, wapendwa, tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminiaye asingelipotea, bali apate uzima wa milele. Amina.
Amen.
Amen.
Na tusomee ndugu kwa juu kuna mwingine hapa anasikia lugha ya Kibongo.
We are going to read also in English. The Bible says, For God so loved the world that he gave his only Son, so that everyone who believes in him will not perish, but have eternal life. Amen.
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 Tunaposikia neno hili, nilikwenda kupata neno nikaona linapita akili zangu.
And when we hear this word, and when I was reading this word, they were very wonderful.
Nikaenda kuona kuna mambo mengi wanadamu wanakwenda kuyatenda.
And I saw there is a lot of things which people are doing,
Kuna wengine wanafanya mambo ya ajabu.
and others are going to do other things.
Lakini wakati nilipopata neno hili na nikafikiria,
But when I listened to this word, and when I was imagining about it, and I said, this word is more than my mind.
nikaona nimepita akili zangu. Nikaona ya Mungu anayeyatenda ni mambo ya ajabu.
And I said, what God is doing is wonderful things.
Eti kwa maana Mungu alipenda ulimwengu
For so as God loved the world, and he gave his only begotten Son.
hata akamtoa mwana wake wa pekee, eti kila yeyote atakayemwamini bali asipotee, bali awe na uzima
Whoever believes in him is not going to be perished, but to have eternal life.
wa milele.
Amen.
Eternal life.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amina, amina.
Praise God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, amen.
Praise God.
Tunaposikia neno hili
Haleluya.
And when we are listening to this word,
tunakwenda kuona pale panaonekana kitu kwanza, upendo.
and we see there is something which we call love.
Huu ni upendo gani unaonekana mahali hapa?
And what kind of love that God has showed us here.
Tukienda sema upendo, tunakwenda kuona aina nyingi za upendo.
And when we say love, and we see there is a lot of kind of love.
Na tutaona ni upendo gani Mungu aliyokwenda kutoa.
And then we're going to see what kind of love God has shown us.
Hata mimi napenda mke wangu, hata mimi napenda watoto wangu, hata bwana yote anapenda mke wake.
Even me, I love my wife, and I love my kids, and Mr. Lot loves his wife.
Lakini bado inakuwa upendo wa Kristo uliotenda kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
But this is the love of Christ which he did because of you and me.
Na tutakwenda kuona hiyo aina ya upendo Mungu aliyokutenda.
And now we're going to see this kind of love, and which kind of love God has done for us.
Kama ni upendo gani? Tukienda kuona alama hii inakwenda kuona vipengele vitatu.
And then we're going to see three kinds.
Na katika vipengele vitatu,
And this is the three kinds of love.
cha kwanza ni upendo wa kimwili.
And the first one, and it's the love, the physical love.
Unakuta mtu anapenda ndugu yake.
It's the love that is between brothers.
Huyu ni upendo.
That is brotherhood love.
Huyu ni upendo.
And that is love.
Na inafanyika sisi wanadamu.
And this happens only in this world.
Unakuta ndugu anapenda ndugu yake.
You can see a brother loves his brother, and this is a sign of love.
Hiyo ni alama ya upendo. Na tutakwenda kuona bii yake,
And then we are going to see the B.
na huyu upendo wa kwanza kwenda kuitwa kwa jina la Philias.
And this, the first love, they call it philios.
Tunakwenda kuona bii yake. Upendo wa pili ni upendo unaokwenda kuitwa Eroise.
And the second love, and it's the love which we call eros.
Wewe unakwenda kuita upendo wa mke na mume.
And this is the love between a man and the husband.
Wakati ninapopenda mke wangu,
And between a man and his wife, and when I love my wife,
kutufanya kuwa mwili mmoja, tunakwenda kupendana kwanza.
so that we can be one. And then the first The first step is we have to love each other.
Naambia ule sister nakupenda.
And then I will tell this sister, I love you.
Nani anaambia nakupenda?
And then he will reply back, I love you.
Hiyo ni upendo tuunganisha wawili kwa kitu kimoja.
And this is the love which puts that to be one.
Na ni upendo kwenda kuitwa eros.
And this is what we call a race.
Ni upendo wa mke na mume.
And it's the love between husband and wife.
Na upendo kipengele cha tatu ni upendo wa agape.
And the second one, and it's the love of agape.
Huo sasa ni upendo Kristo mwenyewe alitoa Mungu kutoka katika kifua chake.
And this is the love which Christ has showed us. And
Akaona nitafute mwanadamu.
when
Na nitakwenda kwa mwanadamu amepotea.
Hallelujah.
God sent Jesus Christ to come and save the human being which is lost.
Eti acha nimtoe mwana wangu pekee.
Hallelujah.
And God gave his only begotten son.
Mungu mwenyewe akaangalia, nitafanya manini namna gani?
And God saw himself. And he said, what can I do it?
Huu ndio upendo kwenda kusemea katika mchana wa leo.
And this is the love we're going to talk about this afternoon.
Upendo wa agape uliotoka katika moyoni mwa Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya ulimwengu wote, sisi wote, mimi na wewe.
The love of agape, which came from the heart of God. Because of you and me. Because of the whole world.
Tutajua kwa ajili gani Mungu alitoa upendo wake katika mchana.
And I'm going to know why God chose to give this kind of love to us.
Na katika somo letu mchana wa leo,
And in this our lesson of today, and the message which I have this afternoon, it says, the
wala ujumbe uliokuwa katika mchana wa leo, unakwenda kusema hivi: maisha bila Kristo ni bure.
life without Jesus Christ is nothing.
Hallelujah.
Amen, kanisa la Bwana.
Amina.
Maisha bila Kristo ni bure.
Life without Jesus Christ is nothing.
Tunaweza sema maisha ni kitu, najua kila mtu anajua maana ya maisha.
I know everyone knows the meaning of life.
Hatuwezi complain kwa jua maisha ni kitu. Kila mtu anajua maana ya maisha.
We cannot say what we don't know the meaning of life, because everyone knows the meaning of life.
Na hiyo ndio kichwa chetu katika somo ya leo.
And this is our message today.
Eti maisha bila Kristo ni bure.
Life without Jesus Christ is nothing.
Tukakwenda kuangalia katika somo letu.
And when we look into our words,
Eti kwa maana Mungu alipenda ulimwengu, akatoa mwana wake wa pekee, akasema neno moja, eti kila yeyote atakayemwamini eti asipotee, bali awe na uzima wa milele.
for God has so loved the world, and he gave his only begotten Son, and he said some words, whoever will believe in him is not going to be perished, but he will get everlasting life.
Tuseme na kwenda kuonesha mwanadamu alikuwa na roho katika mapenzi.
And this is shows the human being. The human being was lost in the will of God.
Bwana tuhurumie kanisa la Bwana.
May God forgive us.
Na kitu tunataka kusema katika mchana wa leo.
And this is what we're going to talk about this afternoon.
Mungu akaona mwanadamu.
And God saw the human being.
Mungu akaona mwanadamu jinsi alivyopenda mwanadamu,
He looked into a human being. And God, how he loved him.
jinsi alivyomuumba, akamwandaa mambo yote kwa ajili ya mwanadamu apate kuwa mlinzi katika maisha yake.
And how he created him. And he prepared everything for a human being, so that he can inherit in his life.
Akakwenda kuona huzuni,
And then so God was very painful
kuona mwanadamu kupotea.
and to see a human being to be lost.
Na haya ndiyo maneno kata kwenda kuchukua katika somo letu.
And this is what we're going to take from our lesson today.
Kila mtu amwaminie asipotee,
Everyone who believes in him will shall not perish, but will get the everlasting life.
bali awe na uzima wa milele. Nilikwenda kuona maneno hayo yamekwenda kushinda akili zangu.
And when I saw these words, it was very great word.
Nikaona Mungu anasema kitu kupotea.
And God said about being lost.
Alitoa upendo kwa ajili ya kutafuta mwanadamu.
And he brought this love to look for a human being.
Tuseme mwanadamu alikuwa shapotea.
And that we are going to say the human being was lost.
Kweli. Sauti yangu na mic lakini. Amen.
Amena.
Akaona mwanadamu amekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
And then God saw the human being was lost and far from the will of God.
Akasema acha nifanye shauri.
And then he said, let us meet together.
Itakuwa shauri gani?
And what kind of meeting is this?
Huko juu walikuwa watu wengi, walikuwa makerubi
And there were a lot of people in heaven. There were angels and four elders.
na wazee 24. Wote wakasema tafanya namna gani kutafuta mwanadamu aliyepotea.
And they said, what can we do to look the human being who is lost?
Wote walikaa kimya.
And they stayed down, and nothing came out of them.
Hakuna yeyote aliyesema neno lolote. Hakuna yeyote aliyesema lolote.
Nothing, no one said anything.
Lakini Yesu Kristo akajitoa.
But Jesus Christ, and he came himself, and he said, and that the one who's going to believe in him is not going to be lost, but he will get everlasting life.
Mungu akasema atakayemwamini hatapotea kamwe, bali atakuwa na uzima wa milele. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amena.
Eti hatapotea kamwe.
He's not going to be lost.
Tuseme mwanadamu alikuwa shapotea.
Let us say that the human being was lost.
Na ndio ilikuwa shabaha ya Mungu kutoa ule Kristo kuja kutufilia.
And that's why Jesus Christ came to die for us.
Kwa kuwa wanadamu walikuwa shaenda ronge katika mapenzi ya Mungu.
Because the human being was against the will of God.
Kuanzia katika hapo katika shamba la Edeni, kuanzia kizazi chetu Cha kwanza pale Adamu alipokwenda kutenda asiyopendeza Mungu, mwanadamu alikwenda kinyume na mapenzi ya
From the Garden of Eden, And from the first generation, and when Adam sinned against God, the human being went against the will of God.
Mungu. Akaona haviwezekani kumfungia dhambi.
And God saw that this cannot happen.
Mungu akaona haviwezekani, nitafanya shauri gani?
And he said, this cannot happen. What am I going to do?
Haleluya.
Eti kila mtu amwaminie asipotee.
So that whoever believes in him must not be perished.
Kupotea ni kitu gani?
And what does it mean to be lost?
Pamekuwa jambo kubwa.
There is a big word here.
Neno kupotea.
The word to be lost.
Kupotea ni mtu aina gani?
And the one who's lost is what kind of a person is it?
Kupotea maanisha kitu gani?
And what does it mean to be lost?
Labda anavyofahamu neno maana kupotea
And what I know about being lost,
ni yule mtu nikisema ninaenda Asia,
and if I say I'm going to SPM,
nenda jikuta niko kama ndo ons.
and then I'll meet myself in arms, and that's I'm lost.
Hiyo ni neno kupotea. Najua mtu anapotea ni mtu anapoteza connection ile anapokwendea kule sehemu anapoenda.
And the one who's lost, and is the one who lost connection between what he wants to do.
Na iliyokuwa mahali ya kusema mwanadamu alikuwa chakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu.
And this is what we're going to say, that the human being was against the will of God.
Tayari alikuwa shatoka katika ule uongo yeye na Mungu wake.
And it came out of being together, that being together with God.
Tutakwenda kuangalia maandiko matakatifu.
And we're going to read it in the scriptures.
Msomaji, tusome katika kitabu cha Luka.
Read in the book of Luke.
Kwa haraka kukomboa muda. Kitabu chetu cha Luka 19 na mstari wa 10.
You read in the book of Luke 18, 19 and 10.
Yes. 10.
Luke 19 and 10.
19 ya Injili ya Luka na 10 yake nasema hivi. Haleluya. Tusome kwa jina la Kristo.
Soma katika jina la Kristo Baba.
Maana mwana wa mtu alikuja kutafuta na kuokoa yule aliyepotea. Amen.
Amen.
And I, the Son of Man, have come to seek and save those like him who are lost.
Tunasikia jinsi maandiko matakatifu yanapotoka kusema.
And we learn in the word of, in the scriptures which I said,
Vinakwenda kuonesha mwanadamu alikuwa shapotea, alikuwa shapoteza mwelekeo, alikuwa shapoteza kabisa ule uungu wake, connection yake na Mungu.
and it saw that the human being was lost and was not in the connection with God. And he has lost the connection between him and with God.
Na ndio ile maana Kristo alikuja hapa chini ya jua.
And that's why Christ, Jesus Christ came in this world.
Kwa juu mimi na wewe tulikuwa tushapotea.
Because me and you were lost.
Mimi na wewe tulikuwa tushapoteza mwelekeo.
And me and you were lost, we lost our connection.
Yale tulikuwa tunaandaliwa na Mungu aliona tena hayawezi wezekana tupate kuyakosa.
And God saw everything that has created, you cannot miss it.
Wakati mtu anapopoteza mwelekeo, mtu akwake anafahamu jamani.
Because if you lose connection, you don't have your mind is not there again.
Tukienda angalia katika kitabu cha Kutoka katika sura yake ya 33 na mstari wa 7 hadi 8,
And when we look in the book of Exodus, Exodus 33,
wakati wana wa Israeli walipokuwa jangwani,
when the children of Israel were in the wilderness,
wanaondolewa kule Misri na wana Musa, walipofika jangwani walikwenda kupoteza jinsi vile Mungu alivyoambia watende.
when they came from Egypt with Moses, and when they were in the wilderness, and they lost what God told them to do.
Walikwenda kupotea katika kimapenzi ya Mungu, kutembea katika mapenzi ya Mungu, na wenyewe wakwenda kujua kama wamepotea.
And they didn't walk in the will of God. And they didn't know that they were lost.
Wakati Musa alipokwenda mlimani kuomba, wakaenda kumwambia Aaron, tufanyie Mungu tupate kumwabudu,
And when Moses went to the mountain to pray, and they told Aaron, and they said, make a certain kind of God so that we can worship him.
tumwabudu Mungu wetu alituondoa katika nchi ya utumwa.
So that we can worship this God who brought us from the land of slavery.
Aaron alikwenda kuwafanyia sanamu, wakakwenda kuabudu sanamu, walikwenda kuabudu sanamu, walikwenda kuchezea sanamu bila kujitambua kama wamemkosa.
And Aaron did the way they did. And they went to worship this kind of God. They started to worship this kind of God. And they danced because of this, without knowing that they've lost.
Haleluya, haleluya.
Jamani, wakati mwanadamu anapokosa ajue kama amekosa.
And my brothers, when they saw someone sin, he doesn't know that I'm sin.
Na ndio maana Kristo asema alikuja kutafuta kila mtu amwaminie asipotee.
And that's what Christ said, I came to seek those who believe in him must not be perished.
Mungu akaambia Musa, eti wana wa Israeli wanakwenda kutenda mambo yasiyowezekana, wamekwenda kupotea katika nchi isiyo sahihi, wamekwenda kusahau niliwatolea katika nchi ya utumwa,
And God told them Moses, the children of Israel, they are doing things which is against my will. They are going in another way. They forgot everything which I told them in the land of Israel.
wanakwenda kusahau jinsi niliwapigania katika njiani.
And they forgot how I fought for them in the world.
Haleluya.
Bwana asifiwe kanisa la Mungu.
Amen.
Wana wa Israeli kujua kama wamekwenda kupotoka.
And the children of Israel, they didn't know that they were lost.
Na ndivyo ilivyokuwa kanisa leo.
And that is how the church is today.
Kumekuwa watu wengi wamekuwa ndani ya kanisa.
There is people in the church, and we are saying to ourselves that we are Christians, but we are lost.
Tukijitapa tuko wa Kristo. Lakini bado tukiingia tunapotea. Tunapotelea ndani ya kanisa bila kujitambua.
We are lost in the church without knowing.
Sio kusema kwa jina ubiri hapo ndio kusema sikupotoka.
And it cannot be that I'm preaching here that I'm not lost.
Sio kusema kwa jina naimba kila siku mimi nakuwa nakamilika.
It's not saying that when I'm singing every day that I am holy.
Sio kwa jina kwenda kuitwa mwinjilisti ndio maana nasema nakamilika.
It's not because I'm called an evangelist that I'm holy.
Sio kusema nimeitwa pastor ndio nimekwenda kukamilika.
It's not because you are called a pastor that you are holy.
Watu wanakwenda kupotoka bila kujua mwelekeo.
People are lost without knowing something.
Lakini wanaona eti wamekuwa katika mapenzi ya Mungu,
But the Bible says, whoever is in the will of God, people that cannot
kumbe tayari wamekwenda kupotea.
Hallelujah.
that they are in the will of God, but they are
Bwana turumie
Hallelujah.
lost.
kanisa la Mungu.
Hallelujah.
May the Lord forgive us.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Praise God.
Watu hawajui kumbe wamekwenda kupotoka.
People that don't know that they are lost.
Mwana Adamu alikuja kutafuta kilichopotea.
The son of Adam came to look those who are lost.
Ulimwengu ulikuwa ukifungwa chini ya dhambi.
And the world was bound into sin.
Sote tulikuwa tunapotea.
And all of us were lost.
Sote tulikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu.
We didn't do the will of God.
Tulikwenda kutenda msiowezekana.
And we did what is against the will of God.
Na hata ndani ya kanisa tunatenda isiyowezekana.
And we were living in those things.
Lakini Mungu bado hajapenda hayo.
But God don't like that.
Mungu hajapenda hayo.
God doesn't like that.
Anaandaa mambo mengi kwa ajili yako.
He's preparing a lot of things because of you.
Anaandaa maisha mazuri kwa ajili yako.
Good life for you.
Akasema atakubali afilie wewe msalabani.
And then he said,
Eti bali atakamwamini bali awe na uzima wa milele.
I'm going to die for you in the cross. For those who are going to believe, they will get
Wakati unapokuwa unapotoka, tuseme ndani
Hallelujah. Hallelujah.
everlasting life.
yako utakuwa na uzima.
And if you cannot say in you that I don't have life,
Amen. Amen. Amen.
Wana wa Israeli jangwani
Hallelujah.
the children of Israel in the wilderness, they forgot God.
walikwenda kumsahau Mungu. Neno la Mungu likamjia Yoshua.
And the word of God came to Joshua and tell the children of Israel, today you have to choose.
Eti ambia wana wa Israeli leo, chagueni leo. Chagueni leo.
Choose today.
Na wewe ni kwako na
And today is for you and me.
mimi na wewe ni leo.
And today is for you and me.
Mimi na wewe ni leo. Mungu anasema tuchague.
Today is for you and me. And God says we have to choose.
Anatuandalia mambo mazuri.
And to choose between good things, because He has prepared good things for us.
Hallelujah.
Mungu hajaandaa neno mbaya kwa ajili yako.
Because God cannot prepare something bad for you.
Maisha bila Kristo ni bure.
Because the life without Christ is nothing.
Nitembee kwenye gari za faraja kama sijakuwa na Kristo ni bure.
We can walk in good cars.
Hallelujah. Oh.
Niwe na nyumba za faraja kama sina Kristo ni bure.
If we don't have Jesus Christ, it's nothing. We can have a good houses.
Niwe na pesa nyingi kama sijakuwa na Kristo ni bure.
We can have a lot of money.
Mm.
Tukienda kusikia story nyingi za watu wa pesa, wa matajiri na wa maskini,
And if we listen to those people are rich. Those who are poor and those who are rich.
kunakuwa siku moja tu mtu anakwenda kuona kumbe utajiri wake wote bila Kristo anaonekana ni bure jamani.
And it's a day will come when a person will say, all this richness is nothing.
Na ndio maana Kristo alikwenda kuona Mungu,
And that's what Christ, Jesus Christ as God, he came.
akakwenda kusema katika neno lake la pili, eti bila kila yote bali awe na uzima wa milele.
And he said in his word. And then he said, whoever
Yeyote atakayemwamini
believes will have everlasting life.
awe na uzima wa milele. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Naona niko mbio haraka. Niko mbio kweli. Eti yeyote atakayemwamini awe na uzima wa milele.
And whoever will believe will have the everlasting life.
Tunakwenda kuona ule uzima
Because we believe in this, we get this life,
wala male yale maisha mazuri inakwenda kuonekana ndani ya Kristo.
or this good life. It's all we mean. We can only have it in Jesus Christ.
Hautapata maisha bila kama hujapokea Kristo kwa
Hallelujah.
You cannot get life without receiving Jesus Christ.
Hallelujah.
Alisema yeyote atakayemwamini.
And he says, whoever believes.
Hapo pamekuwa ni kweli, yeyote atakayemwamini
And he says, whoever believes
Mm.
atapata uzima.
will get everlasting life.
Hallelujah.
Tuseme kama hujaamini bado uzima umo ndani mwako.
If you don't believe, then the life is not in you.
Mm.
Twende kuangalia tukisoma katika kitabu cha Yohana
And then we will read in the book of John.
sura ya kwanza
John chapter 1.
na mstari wa pili kisa anachosema.
And then we read that verse 2. And listen what the Bible says.
Sorry.
Yesu Kristo.
Amen.
Injili ya Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Mm.
Amina.
Amen. Haleluya.
And they started to backslide.
Kristo akajua ndani ya moyo wake mumekuwa manongonongo,
And then Jesus Christ knew in their heart. And they were asking themselves.
akauliza, je, na nyinyi mnataka kurudi?
And then he asked. And he asked these 12 disciples, do you also want to backslide?
Petro alikwenda kusimama pale Kwa kuwa alikwenda kufunulia kujua yeye ni nani,
And Peter Stood there because he was relieved to know who he is.
akasema twende wapi Bwana?
And he said, where can we go, Lord?
Twende wapi Papa?
Where can we go, Lord?
Eti kwako ndio kuna maneno ya uzima.
Because to you there is everlasting life.
Hakuna mwingine pasipokuwa wewe.
There is no one without you.
Kwa kuwa alikwenda kufungulia na kutambua.
Because they relieved this to him and he knew it.
Hata kanisani jamii, tunakuja kanisani wengi, tunasema, tunaimba haleluya, amena, bado hatujamwamini Mungu.
And even the church, we come into the church and we sing and we say hallelujah and amen, but we don't believe.
Anapenda mchana wa leo ufanye hatua katika mchana wa leo.
And God wants this. He wants this afternoon for you.
Hallelujah.
Hiyo ni ujumbe Mungu alisema eti mchana wa leo, eti upate kufanya ujumbe,
And if God says this afternoon, take a step.
eti upate kujua ikiwa yeye ndiyo maisha ya uzima.
He wants you to know that He is the everlasting life.
Na kupata huyo uzima inabidi upate kuamini, unabidi ukubali, unabidi ukubali.
And to get this everlasting life, you have to believe. You have to accept. You have to accept.
Wale wazee walisema Yoshua wakati walipofanya makosa sema walikwenda kamati kusema hivyo, leo sisi hatutaendelea, tutatumikia huyu Mungu wetu.
And then they told Joshua, the children of Israel, told Joshua that we're not going to go anywhere. We're going to worship this our God.
Walichagua Mungu wa kweli.
And they choose the good God.
Mungu anakuandalia maisha mazuri.
And God is preparing good life for you.
Baba yangu, mama yangu,
My mother and my father,
mtu anapotea bila kujitambua.
we are lost without knowing it.
Mtu anapotea katika nyumba, anasema eti labda niko kweli.
And you can be lost and knowing that I am in a good way.
Ni wakati sasa kuamini Kristo kwa Bwana Mwokozi katika maisha.
And it's a time for us to believe in that Christ the Lord and the Savior.
Na ule uzima utakwenda kuwa pamoja nao.
And the everlasting life is going to follow you.
Kwa hiyo tunakwenda kuona kumbe maisha bora yamekuwa katika Kristo.
Because we know that good life is only found in Jesus Christ.
Bila Kristo hakuna maisha.
And without Jesus Christ, there is no life.
Hallelujah.
Kulikuwa papa moja
There was a certain brother,
alikuwa na rafiki yake.
he had a friend.
Alibarikiwa.
And they were blessed.
Akabarikiwa kweli.
They were very, very, he was very, very, very blessed.
Sasa kulikuwa rafiki yake siku nyingi maisha yakawa mabaya sana.
And the other brother, one of his friends was having a bad life.
Maisha ikapindika sana.
And it was a very good, very, very bad life.
Alikuwa analala kwenye jalala.
And he was sleeping in bad places.
Kuokota vyakula vitupatupa ndio anatumia.
And he was taking those things which people that have thrown away.
Wakati alipokutana na yule marafiki yake,
And when he met this brother, and they didn't know the brother, but the brother knew the person.
yeye hakumtambua. Rafiki yake alimtambua. Akasema, yule bwana huyu si bwana Peter huyu.
And he said, this is the brother which I knew. And this is our brother Peter.
Tulikuwa na kolegi kwa masomo huyu kabisa.
And he said, we are going to school together as my schoolmate.
Sitamwachilia.
And I said, I'm not going to leave him here.
Akaenda pale.
And he went there.
Akamwambia jambo.
And I greeted the brother.
Habari?
And he said, how are you?
Akasema mzuri.
And he said, I'm fine.
Akasema unanijua?
And do you know me?
Eti hapana.
No, I don't know you.
Bwana akastuka, kumwona akastuka.
And then when the brother saw him, he was very surprised.
Akamwambia unafanya nini hapa?
And I said, what are you doing here?
Akasema maisha ni mabaya ndugu yangu.
And I said, I'm having a very bad life.
Hivi unavyoniona hapa ndipo maisha yangu nilivyokuwa.
And where you are seeing me now, this is my life.
Hivi hata familia ishanitupa.
And even my family, they have rejected me.
Sina mwanzo na mwisho.
I don't have the beginning and the end.
Akamwambia nakupenda twende fasi moja mjini kwanza tutembee na wewe.
And I want to ask you out so that you can go in town and walk with you.
Akasema hapana.
And he said, no.
Eti mimi na wewe hatuwezi tembea pamoja.
And he said, me and you cannot walk together.
Kwanza mimi ninanuka.
Because I'm smiling.
Kwanza mimi nina uchafu.
And I'm happy.
Mimi sitaweza kusema mbele ya wewe.
I cannot stand in front of you.
Akamwambia okay.
And he said, yes.
Akakamata sheki.
And then he took check and he wrote.
Akamwandikia pesa. Akampatia.
And he gave the person.
Wakati alipompatia
And when he gave the person that money,
akamwambia eti mimi ni mtu fulani.
and he said, I'm your friend.
Wakati akamwambia mimi ni wewe mtu fulani, rafiki yako fulani,
And when he said, I'm one of your schoolmates, and he was very surprised.
alikwenda kushituka. Akarudia nyuma.
And then he backslid.
Akasema jua ataanzia wapi kusema na wale watu pale.
And then he didn't know where to start to speak with his brother.
Alipompatia ile sheke,
And when he gave him this money,
kuona pesa zinazidi.
and the person saw this is a lot of money.
Akakamata sheke akatupa.
And then he took the money and threw it away.
Akasema zinazidi.
And he said, it's a lot of money.
Sasa ajui kama zile pesa ni kwa ajili ya kumsaidia.
And he didn't know that this money is for him to get some kind of support.
Na ndio vile Kristo alivyokuja kwa ajili yako.
And that is how Jesus Christ came to us.
Alikuja pia wewe na mimi pale msalabani.
He came to die because of you and me.
Akakuja kutukomboa katika dhambi zetu.
And he saved us from our way of sin.
Kuona mimi na wewe tupate ule uzima
So that me and you can get this everlasting and remove us Out of all the problems.
na kuja kututoa katika matatizo yote. Katika shida zote tulizokuwa nazo.
Out of all the problems which we have.
Lakini watu hatuku tunajitambua.
But we don't know it.
Lakini kazi ni kwako.
Then the work is to you.
Haleluya, haleluya.
Kazi ni kwangu sasa katika mchana wa leo.
And the work is for me now.
Tukienda kuangalia katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Waroma 19 hadi mpaka 10.
And when we look in the scriptures, in the book of Romans, in the book of Romans,
Rome 19:10.
chapter 10, verse 9 to 10.
Msomaji tusomee haraka hapa.
And those who are ready can read in the book of Romans 10, 9 to 10.
Waroma sura 10 na mstari wake wa 9 tusome kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hapa kwa Kiswahili. Kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu, utaokolewa. Amina.
Amen. Tusomee papa katika lugha ya Kimombo.
We are going to read in the Romans chapter 10, 9 to 10.
Rome 10, 9 10.
The Bible says, For if you confess with your mouth that just Jesus is the Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For it is by believing in your heart that you are made right with God, and it is by your confessing with your mouth that you are saved. Amen.
Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Tunachoka?
Are we tired?
Tunachoka jamani.
Are we tired?
Ngoja niachie hapo.
Are we tired? Can I stop here?
Tunasikia jinsi maandiko matakatifu yanavyotoka kusema,
And then we'll listen now what the Bible says.
eti ukiamini katika moyoni mwako na kusema katika kinywani chako, wewe utakwenda kuokolewa na wewe utakwenda kupata ule uzima wa milele, kwa kuwa umekwenda kutoa nia katika moyoni mwako.
When you believe in your heart and confess with your mouth, then you are saved. And then you get this everlasting life. Because you remove what was in your heart.
Sasa ni kazi yako sasa mchana wa leo, mimi na wewe sasa mchana wa leo tupate kutoa sasa kusema
And it's for you in this afternoon, me and you this afternoon, so that we can remove what we say and to believe in the word, and then you are going to be saved.
na kuliamini neno, na tutakwenda kuokoka na tutakwenda kupata ule
Amen, amen.
And you are going to get everlasting life.
uzima wa milele na utakuwa pamoja nasi.
And you are going to be with, and the everlasting life is going to be with us.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa la Mungu.
Asifiwe sana.
Praise God.
Ni kazi kwako na kwangu.
And it's the word to you and to me.
Mungu hapendi urudi kama jinsi ulivyokuja.
And God doesn't want you to go home the way you came.
Mungu hapendi urudi kama ulivyokuja.
God doesn't want you to go home the way you came.
Mungu anapenda mchana alopata ufanye hatua moja iliyokuwa njema katika maishani mwako.
God wants you to take a step, a good step into your life.
Mungu anaandaa mambo mazuri kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya kutokujua.
God is preparing good things for both of you. But without knowing,
Papa, chunga kwa nikwambie.
let me tell you, there is a certain person, and the person that has a good life, a good house, and he bought good shirts and a good TV, and this house is very wonderful.
Kulikuwa mwa baba alijenga nyumba yake nzuri, akanunua viti vizuri, ma TV, nyumba ilikuwa fahari. Lakini kuna mwingine ndani ya nyumba mlikuwa giza.
But when you go into the house, and the house was dark,
Sasa watu wakashangaa, sasa nyumba hii giza kwa ajili ya kitu gani?
and people didn't believe in that. Why this house is very dark?
Sasa nyumba sasa ilikuwa na giza.
Because this house, in the kind of this kind of house, they're not supposed to be darkness.
Sasa hiyo nyumba inayofanya namna gani kwa ajili giza kutoka?
And how can we do so that we can remove that darkness from the house?
Papa mchungaji, unaweza kamata fimbo kwa kupiga giza litoke ndani ya nyumba?
Can you take the stick and beat?
Nijibie baba yangu, unaweza fanya hivyo?
Iko jaribu.
Can you take the stick and beat and tell the darkness to go out of the house?
Mama Glory, unaweza kamata fimbo wala sema wewe giza toka, wewe giza toka ndani ya nyumba? Naona vitu vyote hivi havistahili kutoa giza katika nyumba.
And all these kind of things don't have to have dark in the house.
Kuna kitu kimoja kinastahili kutoa giza.
And it's only one thing you can do.
Utakamata mshale alimetwa kisha taa ndani ya nyumba.
And it's only to take a stick of matches and light the candles in the house.
Utakwenda wakisha mwanga. Kama hujapokea Kristo,
If you don't have Jesus Christ,
Haleluya.
umevalishwa nyumba iliyokuwa giza.
then you are like a house which is with darkness.
Ni wakati wako sasa muamini Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, na yale yote yaliyokuwa ndani yako itakwenda kutoweka,
And it's for you now to believe Jesus Christ to be your Lord and Savior. And everything that will be new, we're going to
Amen, amen.
na utakwenda kuonekana kiumbe kizuri, na ule uzima wa milele utakwenda kurithi siku moja.
live, and you are going to be a new creation. And the everlasting is going, you are going to inherit it one day.
Amen, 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 amen.
Ninapoangalia neno hili jambo linanishinda akili yangu.
And when I look into this kind of scriptures, and when we are looking at the Word of God, we see maybe we are joking.
Tunaona neno la Mungu labda ni mzaha. Tutafanya namna gani ya kuondoa giza ndani mwetu?
But what can we do to remove this kind of darkness into us?
Na nyumba inawaka.
And this house is, the light is on.
Yote ina mwangaza.
And the light is on and the house is having the light.
Na tutafanya jambo moja.
And then we're going to do one thing.
Tutakwenda kusimama.
We're going to stand up.
Twende simama kanisa mzima.
Let us stand up all the church.
Hallelujah.
Tutakwenda kuambia Mungu
And we're going to tell God
atuweke huru.
to put us free.
Hallelujah.
Kwa kuwa tumekwenda kusema
Because we said,
yeye ndiye uzima.
and He is the one who is everlasting life.
Yesu aliambia wanafunzi,
And then Jesus Christ told the disciples,
eti nyinyi hamnipendi,
He told the disciples, you don't love me.
bali mnanipenda kwa ajili Baba ndio alitangulia kuwapenda.
Because you love me because God, as you're the one who loved you first.
Tutakwenda kuambia Mungu neno moja,
And we're going to tell God one word
atukumbuke maisha yetu ya roho,
to remember us into our spiritual life.
atuweke katika jina stahili,
To put us into His list.
atujitambue ni njia gani tulikwenda kupotelea katika kutupoteza uso wa Mungu.
Because we don't know where did we go wrong in the will of God.
Hakuna anayekwenda kufahamu.
Because we don't know.
Tutakwenda kuomba.
We're going to pray.
Tujichunguze kidogo.
Let us look into ourselves.
Tujichunguze kidogo.
Look into ourselves.
Hallelujah.
Twende kuomba.
Let us pray.
Tuambie Mungu
Let us tell God
atukumbuke maisha yetu ya roho, kwa kuwa yeye ndiye ule uzima, na tupate kurithi ufalme wake.
to remember our spiritual life, because He's the everlasting life, so that we can reach the everlasting life.
Karibu kwa maombi.
Let us pray.
Baba, ni katika jina lako Yesu Mungu wetu, wewe uinuliwe, Mungu wa amani, Mungu mwenye na baraka.
Uko Mungu mtakatifu Baba, hakuna kama wewe.
Hakuna Mungu aliye kama wewe Yesu.
Wewe ni msaada,
Ona tunakwenda kinyume na mapenzi yako, bila kujitambua tunaenda wapi Yesu?
hakuna kama wewe, jemedari wa vita.
Ulisema wewe ndiye nuru, ukasema wewe ndiye
Baba, unaenea, unatosha,
Life.
maisha,
unastahili.
And your everlasting life.
eti uzima umekuwa ndani mwako.
Twakurudishia sifa na shukrani.
And the life is in you.
Yesu jemadari wa vita, twatamani maisha yako
You are the Lord of
Give you
Yesu,
We want your life into us.
glory.
twatamani maisha yako Yesu,
We thank you, Father.
We want your life into us.
twatamani uzima wako Yesu,
We want your life
Thank you,
ujae tele katika maisha yetu.
into us, Father. Let it fill our hearts.
We
Bila wewe Yesu hatuna maisha.
Without you, we cannot do anything.
thank you, God.
Tumekwenda kuona maisha ndani yako Bwana,
Thank you for the life.
We only see the life is in you.
Thank
utusimamishe imara Bwana,
Let us stand God,
you for the life you have given us back.
tumewa yale yote uliyotuandalia
so that we can reach everlasting life.
Thank you for your
katika maisha.
And everything you have prepared for us.
being upon our lives.
Mwanadamu hawezi weza lolote
A person cannot do anything without you standing in front of him.
Thank you for your supernatural love, which is agape love that you have loved us with.
In the name of Jesus. You are the Lord.
We thank you, God, for your love.
In the name of Jesus.
We can't reward you nothing, God, unless to give our lives to you, God.
You are the Lord and the Savior. And you are the Lord, and you are praying for the Savior.
We submit and we surrender.
Wewe ni Mungu mwenyewe,
We commit our lives to you, God.
You are the Lord, because there's no one like you.
We give our hearts.
We worship you.
We surrender
ulisema
You said that follow you.
ourselves to you, God, that you may come into our lives and
ulisema tuje kwako, na wewe unajua yaliyokuwa ndani ya moyo.
And you know what is in our heart.
change whatever going
Yesu, hatuwezi lolote
We cannot do
wrong.
bila kuwa pamoja nasi Bwana.
anything without you being with us.
We thank you, God.
Tupatie maisha
We magnify you, O Jesus, and we call upon your mercy that you may come upon each and everybody in this midst.
Give us good life. Because there is no one like you. In the name of
That the day of today be a day of change. Let you come back, God. Let you do your miracle. Show yourself. You are God and you never change. In Jesus' name. Hallelujah.
na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.
Amen.